Safari yake kwenye ulingo wa kisiasa, Raila Amolo Odinga amejulikana kama kiongozi mwenye nia ya kukabiliana kabisa na swala la ufisadi, jinsi ilivyobainika alipokuwa kwenye upande wa upinzani, ambapo alishtumu vikali sakata kama vile ya Goldenberg na Anglo Leasing. Na cha mno kapongeza vyombo vya habari kwa kuwa katika mstari wa mbele kukabiliana na sakata hizo.
Magazeti ndio walikuwa wakitoboa mambo hizi ya wizi kama hii ya Anglo Leasing, sivyo? Sasa njama yao ni kujaribu kuwatisha wasifanye hivyo.
Ile mambo alikuwa anazungumzia hapo awali hakuwa ameamini kabisa, kwa maana kama alikuwa ameamini angekuwa anayazingatia sasa, lakini inaonekana amebadilika.
Lakini licha ya shutuma kwa waliohusika katika sakata hizo za ufisadi, Waziri Mkuu Raila Odinga haonekani kuridhishwa na juhudi za vyombo vya habari za kumulika viongozi serikalini waliohusishwa na sakata za hivi majuzi za uuzaji wa mahindi na mafuta kinyume na sheria.
Some other time I will deal with them.
Dhihirisho ni hatua yake ya kutoa vitisho kwa vyombo vya habari kwa kile alichokitaja kama propaganda.
They are doing a great disservice to this country. Some other time I will deal with them. No, not here.
Lazima tuchukue vile alivyosema seriously, kwa maana nafikiri atanyorosha watu hapa na pale, na atanyorosha kwa sababu unajua ile sheria ambayo waliweka pale, ile waliobuni juzi juzi ipo, na hiyo sheria inaonekana ya kwamba wataitumia.
Vitisho hivi vinajiri licha ya waziri mkuu kuonekana kuunga mkono vyombo vya habari, hususan kuhusiana na mswada tata wa mawasiliano uliofanywa sheria hivi majuzi.
Tunataka kulinda uhuru ya kunena, uhuru ya kuchapisha maneno, uhuru ya magazeti kuandika na kuchapisha vile wanavyotaka.
Kama ni kweli kabisa aliamini lazima watu wa media wawe na uhuru, hangezungumza vile anazungumza sasa. Lakini sasa tunaanza kuona ni mtu wa aina gani, anaanza kutuonyesha roho yake.
Lakini je, itakuwaje waziri mkuu atatoa vitisho kwa vyombo vya habari kwa kuangazia sakata za ufisadi serikalini? Na je, ina maana kwamba viongozi wa kisiasa hawapasi kukosolewa?
We criticize Kibaki all the time, but Kibaki is a bigger man when it comes to the media. He doesn't respond. It is probably because he is secure in his space. And Kalonzo Musyoka has been criticized, and we criticize him very, very heavily a lot of the time. But you not come out as heavy as Raila has.
Huku mizizi ya ufisadi ikiendelea kuota serikalini, suala ni je, serikali itawajibika katika kukabiliana na jinamizi la ufisadi au itazidi kuchezea Wakenya shere? Zubeida Kananu, KTN Leo.